Ghairul muhtarami sita, ambao kwamba hawaheshimiwi kisheria ya Kiislamu ni watu aina sita, yani vitu aina sita, yani watu aina sita. Tariku swala, wa kwanza ni mwenye kuacha swala, yani yeye kawaida yake haswali tu, hana sababu wala hana chochote. Fika madhuhuri mara wengia huku mpaka dhuhuri napita, aswali. Ni mtu mwenye kuacha swala. Sasa huyu si muhtaram, hata ukawa na maji kiasi ambapo kwamba ukimpata yule mtu akinywa atamaliza, utaweza nao kutawadha, na ukitawadha nao yule mtu atakosa. Yani sasa mpatana na mtu kama huyo tayari kuswala, mtu elekea kufa, badala ya umpate maji. Katika sheria ya Kiislamu inasemekana huyu mtu ni tayari kuswala, wewe atakana uchukue ile maji utawadhe, uachane na hata kama atakufa haina shida, maana yake ni tayari kuswala, mwenye kuacha swala. Na wa pili azani almuhsin, mwenye kufanya zina na hali ya kuwa yuko na ahli yake, yuko na mke wake, lakini bado anaendelea kufanya zina. Walmurtad, na yule ambaye kwamba ametoka katika dini ya Uislamu, yani mtu alikuwa Muislamu akaketi, baada muda akatoka katika dini ya Uislamu akawa kafiri ama akawa makafiri manasara, amekuwa Myahudi Nasara. Sasa huyu mtu hata kama yuelekea kufa na wewe uko na maji, hairuhusiwi kumpatia, lazima utawadhe, utumie yale maji kutawadha mwenyewe, si ati umpatie kisha utayamam, hairuhusiki. Murtad ambaye kwamba ametoka katika dini yake, na tujue huyu murtad muda ambao kwamba ametoka katika dini yake, kama mfano ametoka wiki iliyopita, alipofika baada ya muda akapatana na watu mashekhe wakamuelezea nini, akarudi katika dini ya Uislamu, zile swala zote ambazo kwamba aliziacha lazima juu yake azilipe. Zile swala zote alizoacha ile wiki nzima lazima alipe, muda wote ambao kwamba ameacha, hata kama miaka mitatu, lazima zile swala azilipe. Na kafirul harbi, kafiri mpiganaji vita, yani kafiri wapigana na Uislamu. Sasa kumaanisha wewe ukipatana na kafiri yoyote wa kawaida, ima muahad katika watu wa dhimmi, ukipatana naye kama yahitaji maji unaweza mpatia ukatayamam, lakini awe ni kafirul harbi, yani mpiganaji vita, yani wapigana na Uislamu, huyu kafir haifai kumpatia maji hata kama yuafa. Ndio maana hata katika jeneza au makafiri wa kawaida inaruhusika kumkafini na kumzika, lakini huyu kafirul harbi waweza mtupa hata ukawachana naye akaliwa na maumbwa. Sasa hapa nakwambia kafirul harbi hata kama uko na maji hairuhusiki kumpatia maji. Walkalbu alaquru, na mbwa ambaye kwamba hana akili, yani mzururaji, mara wengia huku, yani mchafu mchafu. Si mbwa wale ambao kwamba wamewekwa kwa ajili ya kulinda wala nini, au wengine au ni katika muhtaram. Mbwa anaheshimika kisheria, maanake kuna mbwa ambao kwamba wamefundishwa katika kuwinda, lakini hao maumbwa wa kawaida wa kawaida hawa wa kuzura zura mitaani hawa hairuhusiki kumpata maji, hata kama elekea kufa. Wewe uko na maji kidogo, si lazima umpe kwa ajili ya yeye yuelekea kufa, utayamam ili uswali. Na alkhinzir, mfano kama hawa makafiri, ama ni mtu afuga manguruwe, chana na nguruwe afe wewe, lakini yale maji ambayo kwamba uko nao kama ni kidogo, tumia wewe utawadhe, hata kama yule mnyama atakufa, si lazima umpe. Sasa hao ndo wale ambao kwamba si muhtaram, hawaheshimiki ya sheria ya dini ya Kiislamu.